Amen. Hallelujah. Shalom, shalom. God bless you. Bonjour wale ambao mnasikia French. Good evening wale ambao mnasikia English, wa Kiswahili shikamo. Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja nasi tena katika kipindi hiki cha Meza ya Maarifa ya Neno la Mungu. May the Lord bless you. May the Lord give you victory in the mighty name of Jesus. So, I'm Daniel Mubarikiwa. Karibu tena katika kipindi hiki cha Meza ya Maarifa ya Neno la Mungu. Tunawakaribisha sana wale ambao muna subscribe, wale ambao muna share, wale ambao muna comment, wherever you are, may the Lord bless you in Jesus mighty name. Tumeona watu wengi muna like, muna share, munauliza maswali, tunafurahi sana na Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Tumesikia testimonies za watu ambao wameponywa magonjwa, za watu ambaye wameondolewa katika vifungo, na wale ambao wamepata maarifa na hekima hii wakaitumia ikawasaidia. Mungu awabariki sana na Mungu awatende mema. Lakini vile vile pia tumesikia ushuhuda ya watu wengi ambao wameokoka. Jana tulikuwa tunazungumza na James ambako Tanzania, akasema ya kwamba amempokea Kristo. Tukasikia kumbariki, kulibariki jina la Bwana na kumtukuza Kristo sana. Mungu akubariki sana James, jinsi tulivyoongea, tafuta kanisa la kiroho, anza kushiriki na Mungu atakubariki sana. So leo tumerejea tena tulizungumze neno la Bwana, ambao leo nataka tuitazame topic inayosema jinsi ya kulitumia neno la Mungu ili likupe matokeo. Jinsi ya kulitumia neno la Mungu ili liweze kukupa matokeo. Nataka nikwambie hivi, sio kila kitu nachokiamini kitakupa matokeo. Kwa sababu gani? Imani haijakamilika until uiweke katika matendo. Sasa neno la Mungu, kuona linaitwa neno la Mungu haimaanishi litakuzalia matokeo. Lazima ujue namna na jinsi ya kulitumia neno ili liweze kukupa matokeo. So niko hapa kama mchungaji wako ili nikufundishe, ndiyo huduma ambayo Mungu amenipea na ninajua ya kwamba unabarikiwa katika jina la Yesu. Kumbuka kuna kipengele ambacho tumesimama nacho ama andika ambayo tumelisimama nalo. Wengi, Biblia inasema ya kwamba tutajua ukweli na ukweli utatuweka huru. Na leo hii nataka niongeze kitu. Ukweli inayokuweka huru si ukweli ambayo umeijua tu, ni ile ukweli ambayo umeijua na ukaitumia. In other words, ukaiweka katika matendo. Lakini namba 2, sisahau, the Bible says watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Inamaanisha wale wanayoangamizwa sio wale ambao hawajaokoka. Biblia ikisema watu wangu means that ni wale ambao wameokoka, ni wale ambao wamempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanaweza kuwa waimbaji kanisani, wanaweza kuwa viongozi kanisani, wanaweza kuwa watoaji wazuri kanisani, wanaweza kuwa katika many departments za kanisani, lakini elewa ya kwamba ni wale wanayemjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini the Bible says ya kwamba wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Inamaanisha nini? Mwana wa Mungu hautashinda shetani kwa sababu umeokoka, ni kwa sababu una maarifa ya neno la Mungu. Hautajiokoa na kujinasua katika vifungo za mapepo, vifungo za uganga, vifungo za uchawi, hata mila na desturi kwa sababu umeokoka. Hapana, unajinasua kwa kutumia maarifa ya neno la Mungu. Inamaanisha nini? You can be overseer, reverend and apostle na ukanaswa katika vifungo na katika mitego ya Ibilisi. Kwa sababu gani? Kuwa overseer hiyo ni ofisi, kuwa mchungaji hiyo ni ofisi, but ofisi haiprovide nguvu na uwezo wa kiungu ya kukunasua katika mitego ya Ibilisi. Inamaanisha licha na kuwa mchungaji unahitaji maarifa ya neno la Mungu. Licha na kuwa kiongozi wa wazee au kiongozi wa wamama ama kiongozi wa youth, unahitaji maarifa ya neno la Mungu, sababu hayo maarifa ya neno la Mungu yatakusaidia kuyatumia ili uweze kujiokoa ama kujinasua katika vifungo katika jina la Yesu. So karibu katika fundisho hili, jinsi ya kulitumia neno la Mungu ili liweze kukupa matokeo katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Niruhusu tusome Jeremiah chapter 5 verse 5. Tuanzie hapo. Jeremiah chapter 5 verse 5. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo nitakwenda kwa viongozi na kuzungumza nao. Nataka usikie vizuri.
Anasema kwa hiyo, huyu ni Mungu. Anasema kwa hiyo nitaenda kwa viongozi na nizungumuze nao. Angalia, sio hawa viongozi wanamwendea Mungu, lakini ni Mungu anawaendea. Unasikia hiyo? Sio watu wanamwendea Mungu. Anasema Mungu mwenyewe, nitaenda kwa viongozi na nizungumuze nao. Number one, why wanaitwa viongozi? Number two, why Mungu anawaendea, si wao kumwendea Mungu? Angalia sasa, atupe jibu katika B. Anasema hivi, hakika wao wanajua njia ya Bwana. Unaona, wanaitwa viongozi, Mungu anawaendea kwa sababu gani? Hakika wao wanajua njia za Bwana. Ndiyo maana David akaomba akamwambia Mungu, unifundishe njia zako. Unajua kuna tofauti ya Waisraeli na tofauti ya Musa. Tofauti yao na katika performance yao katika miujiza, ishara na maajabu, utofauti ulikuwa kwa mambo mawili. Waisraeli walijua miujiza kutoka kwa Mungu, but Musa alijua yote mawili. One, alijua njia ya kutumia ili upate miujiza, lakini namba 2, alijua miujiza. Sasa alitofautishwa na Waisraeli kwa sababu gani? Yeye anajua how to produce miracles, anajua how to produce signs and wonders, but Waisraeli hawakujua njia ambazo Mungu anazitumia kuwaokoa, hawakujua njia ambazo Mungu anazitumia kuwapa mkate wakati wa njaa, hawakujua njia ambaye Mungu anazitumia kuwapigania vita. Ndiyo maana walipofika kwa bahari ya Shamu, neno la Mungu linasema Waisraeli wakalia, wakapiga nduru, wakasema tunakufa. Kwa sababu gani? Maadui zetu wanakuja kutushambulia, lakini tu mbele yetu kuna bahari ya Shamu, tutapitaje? Lakini the Bible says Musa hakulia kama wao, Musa hakuomboleza kama wao. No wonder unaweza ona wengi leo tunalia na uchumi. Unajua ni kwa sababu gani? Problem sio uchumi, problem ni kwa sababu hatuna njia, hatujui Mungu atafanyafanyaje ili wewe na mimi tuweze kutokea katika uchumi huu. Lakini Musa, wakati wengine wanalia, the Bible says akapanda mlima na akamuita Bwana. Wakati alimuita Bwana, Mungu akamwambia, wewe usilie, kwa nini unalia? Ambia Waisraeli ya kwamba songa mbele, endelea na safari. Lakini tu akamwambia, chukua hiyo fimbo yako, nyoosha juu ya bahari ya Shamu na bahari itawapa njia. Sasa you see, kitu ambacho kinamtofautisha Musa na Waisraeli ni yale maarifa alikuwa nayo ya kuzijua njia za Bwana. Acha nikwambie, wakati wowote tunawekeza katika maarifa ya neno la Mungu, ya kujua njia za Bwana, ya kujua Mungu anataka nini kwetu, ya kujua Mungu anataka tufanye nini kwa wakati wetu, hatuwezi angamia kama wengine, hatuwezi lalamika kama wengine, hatuwezi pigwa na kushambuliwa kama wengine. Yale maarifa tuliyo nayo yatatutoa, yale maarifa tuliyo nayo yatatupigania, yale maarifa tuliyo nayo yatatutetea. Sasa hapa nasema ya kwamba nitawaendea. Kwa sababu gani? Wao ni wakubwa, lakini wao ni wao kwa sababu gani? Ni wakubwa na Mungu anawakujia kwa sababu wanajua njia za Bwana. Ninaomba Mungu leo akusaidie uweze kujua njia za huyu Mungu wako, uweze kuwa na maarifa kuhusu Mungu wako. Kutojua itakuweka katika utumwa, kutojua itakuweka katika vifungo, kutojua itakuweka katika mng'ang'ano. Magonjwa si magonjwa, ni kile ambacho utafanya katika magonjwa. Duno ya kwamba kuna wengine ambao wamegonjeka kama wewe, but today wamepona. Umewahi jiuliza kwa nini? Kuna kitu wanajua ambacho wanaweza fanya na hiyo ugonjwa ikaondoka. Ndio maana nakuita leo katika meza ya maarifa ya neno la Mungu, uruhusu tukufundishe. Sema amen. Lakini hapa nasema ya kwamba wanajua njia ya Bwana, sheria na sheria ya Mungu wao. Unaona, wanaijua njia ya Bwana na wanajua sheria ya Mungu wao shadi. Sasa inagharimu wewe kama Mkristo uweze kujua njia ya Bwana na uelewe kila ambacho Mungu anataka kutoka kwako. Hicho ndicho kitakutoa na hicho ndicho kitakusaidia kama mwana wa Mungu ambaye umeokoka. Lakini ona katika Psalms 82 verse 5, Zaburi 82 verse 5, neno la Mungu linasema hawajui lolote. Nataka unifuate vizuri. Anasema hawajui lolote, hawaelewi lolote, Wanatembea gizani, misingi yote ya dunia imetikisika. Unaona hii, anasema hawaelewi lolote na hawajui chochote. Sasa matokeo yake ni ipi? Watatembea gizani. Unaweza jenga ndoa katika giza, unaweza fanya biashara katika giza, unaweza soma gizani. Kwa sababu gani? Haujui lolote kuhusu Mungu wako na hauelewi lolote kuhusu neno la Mungu. Ndiyo maana nakwambia kujua, kufahamu, kuwa na maarifa ya Mungu wako na ujue ni nini anataka kwa wakati wake, iko very powerful, imechangia, ina nguvu, ina uwezo, ina mamlaka ya kukunasua katika mtego ambao umenaswa, ya kukutoa katika vifungo vyako katika jina la Yesu. Nimeona wengi mko mnakimbia huku na kule, eti mnaombewa. My dear, sio maombi kwanza. In fact, maombi lazima izaliwe na neno la Mungu, sio sadaka kwanza. In fact, sadaka lazima uitowe kwa neno linalokuchochea kutoa. Sasa kama utatoa sadaka without the word of God, unapeana michango ambayo hiyo michango haitakusaidia, hizo sadaka hazitakusaidia. Maombi bila neno ni useless. Kwa sababu gani? Watakuombea kwa sababu pepi naogopa moto ama nguvu ya pasta wako itatoroka, but ukifika kwako kwa hiyo nyumba yako itarejea tena, sababu wewe hauna moto wako, unatembea kwa moto ya mwingine. Umewahi ona gari yenye inasukumwa ama gari yenye inavurutwa kwa kamba? Wakati ile gari yenye inavurutwa lazima iwe na gari nyingine mbele. Hiyo gari ya mbele inawaka, magia yake ziko sawa na dereva wake ako sawa. Sasa wakati anaisukuma ama anaivuruta, ile ya mbele ikizimwa na ya nyuma imezima, kwa sababu ya nyuma haijitegemei, inategemea ile ya mbele. Na sisi wa Kristo, Mungu hakutuumba tutegemee wachungaji. Mungu hakutuumba tutegemee manabii. Alituumba tumutegemee yeye aliye Bwana wa manabii, aliye mkuu ya wachungaji, aliye kuhani wa makuhani. But tumetoka katika pattern ya Mungu kumtegemea, naye atutie nguvu zake, ndiposa tuweze kuenda na tufanye kile ambacho inatupasa kukifanya. Umewahi soma Ephesians 3:20 ama bado hujasoma? Anasema hivi, kwa yeye nani? Kristo Yesu, aliye na uwezo wa kufanya zaidi ya maombi yetu, zaidi ya matarajio yetu, zaidi ya mawazo yetu na zaidi ya ndoto tulizo nazo. Lakini kuna kitu very powerful anasema. Anasema kwa kadiri ya nguvu zake zitendaye kazi ndani yetu. Uwe Mkristo, uwe na shughuli kanisani, uwe na cheo ama usiwe na cheo, in you you have power of God works in you. Una nguvu ya Mungu itendaye kazi ndani yako. Sasa the problem, hatujatibua, hatujachochea ile nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu. Ndiyo maana Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba kumbuka kuchochea ile vipawa, zile nguvu za Mungu ulizozipata kwa kuwekewa mikono. Inamaanisha Timotheo, usipochochea unaweza onekana kama raia wa kawaida, unaweza onekana kama kijana wa kawaida. Kwa sababu gani? Kilicho ndani yako hakitatenda kazi until kichochewe, until kichochewe. Nami leo ninakwambia chochea vipawa zilizo ndani yako. Oh my God, chochea vipawa zilizo ndani yako. Una nguvu my brother, una uwezo wa Mungu my dear, una maarifa na hekima ya Mungu, but wengi vipawa zimelala kuliko zitumike, hazitumiki. Kwa sababu gani? Tumepoteza maarifa ya neno la Mungu ya kutujulisha ya kwamba we have power of God in us. Sasa ndio maana tuko tunahangaika. Angalia yule mjane, alikuwa mke wa nabii na baadaye nabii akafa. Baada ya kukufa, angalia kitu kilichotokea. Wanakuja ili yule aliyekuwa na deni yake achukue watoto wake. Yeye anakimbia kwa nabii, anamwambia nabii, mume wangu alifanya kazi na wewe na leo wamekuja kuninyang'anya watoto. Unajua nabii hakuchukua pesa kwa mfuko amupeye, hakumuombea, hawakunena kwa lugha, alimwambia una nini? Oh my God, ndiyo nikaelewa. Do you know, kwa hiyo maskini ambao unalia, una kitu chenye unaweza tumia na kikakutoa. Kwa hiyo changamoto ambayo unapigana nayo, una kitu naweza fanya na kikakutoa. Angalia Jabez, alikuwa masikini kupindukia, lakini hakuna mahali alienda. Biblia inasema ya kwamba one day akageuka, Biblia inasema aje ya kwamba akamuita, akamlingana. Neno kulingana ni kukabiliana. Akakabiliana na Mungu wa Israeli, akamwambia, lao ungenibariki kweli kweli, upanue mipaka yangu, uondoe hozi yangu. Unaona Biblia inasemaje? Na Mungu akamsikia na akamtendea jinsi alivyoomba katika jina la Yesu. Watakatifu, tuamuke katika usingizi. Tumia nguvu na uwezo Mungu aliyeuweka ndani yako katika jina la Yesu. Wewe sio useless. Kwa sababu gani? Uliyempokea ana nguvu. Mimi personally nina msemo na kwa watoto wangu huwa ninawaambia, number one, huwa ninawaambia ya kwamba Kristo Yesu si useless. Unanisikia? Na hiyo ielewe vizuri. Yesu sio useless. Angalia, waliotutangulia katika imani kina Ibrahimu ni watu wenye nguvu, ni watu wenye uwezo, lakini Kristo Yesu naye alikuja na mbegu ya ushindi. Hata mimi mchungaji ambaye ni mchungaji wako, mimi si useless, mimi ni mshindi ndani ya Kristo. Sasa hii mbegu ya kushindwa shindwa inatoka wapi? Wewe unaitoa wapi? Sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani ya waganga ambao wanakutisha. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye ndani ya wachawi ambao wanakuogopesha. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko roho iliyo ndani ya hiyo laana ya wakwenu. Sasa elewa, hiyo laana ya wakwenu haina nguvu until wakati utalala ushinde kutumia vipawa, uwezo na mamlaka aliyekupa Kristo Yesu. Sababu wakati tuliokoka Yesu haishi mbinguni. Oh my God. Wakati tuliokoka Yesu hakai mbinguni, anaishi ndani yetu. In other words, you are the temple. Wewe ndio hekalu ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini namba 2, you are the carrier of the power of God. Wewe ndio kibebeo ya nguvu za Mungu. Na kama wewe ndio kibebeo ya nguvu za Mungu, inamaanisha wewe unatisha kuliko shetani. Wewe unatisha kuliko waganga. Wewe unatisha kuliko wachawi. Sasa that day ambao utajigundua na ujifahamu na uelewe ulicho nacho na uelewe aliye upande wako. Ndiyo maana Paulo in Romans 8:31 anasema nini? Anasema ya kwamba Paulo anasema in Romans 8:31 anasema ya kwamba msiogope, msifadhaike. Kwa sababu gani? Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Kama Mungu akiwa upande wako, ni mganga gani? Ni mufu gani? Ni majini gani? Ni mapepo gani? Yanatokea wapi? Ni gani atakayekuwa kinyume na wewe kama Mungu akiwa upande wako? Wakolosai naye 3:3 anasema hamujui ya kwamba tulikufa pamoja na Kristo na uhai wetu imefichwa ndani ya Kristo katika Mungu. Swali ni mshirika, kama uhai wake imefichwa ndani ya Kristo, uhai wa watoto wake imefichwa ndani ya Kristo, ni mganga gani, ni mchawi gani anaweza kutoa ndani ya Kristo na baadaye mkarana mnacheza music kwa makaburi? Ni mganga gani? Inamaanisha kama wanakuchezesha kwa makaburi usiku, wewe na Kristo hamuko pamoja. Wewe na Kristo hamuko kitu kimoja, sababu Kristo ndiyo kiboko ya waganga, ndiyo kiboko ya wachawi. Sasa wachawi hawatakuogopa sababu umeokoka, watakuogopa wakati utakuwa na maarifa ya neno la Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu. Sema amen. So anasema hawajui, hawafahamu, hawaelewi chochote, ndiyo maana wanatembea gizani. Sasa angalia, kinachoamua miujiza yako si mchungaji ya wako. Kinachoamua miujiza yako si kanisa kubwa na la ghorofa ambao unashiriki ndani. Kinachoamua miujiza yako hata si mbingu, si Mungu Baba, si Mungu Mwana, si Mungu Roho Mtakatifu, sio vasia, si kasisi, sio bishop, si nabii, sio evangelist. Hapana. But kinachoamua miujiza yako ni ufahamu wako ulio nao ndani ya neno la Mungu. Sasa ukosefu wa ufahamu itakunyima miujiza ya Mungu. Ukosefu wa ufahamu itakunyima matendo makuu ya Mungu. Ukosefu wa ufahamu wa neno la Mungu itakuweka nje ya matendo makuu ya Mungu. Una uwezo wa kuwa unasikia kwa masikio ushuhuda ya watu wengine, hadi mwimbaji akaimba akasema, Bwana, nimesikia kwa masikio matendo yako makuu, but today nataka nione kwa macho. Ninamuomba Bwana hata wewe uone kwa macho kwa jina la Yesu.
Nasema hata wewe ushuhudie uponyaji katika mwili wako, hata wewe ushuhudie milango ya ndoa ikifunguka kwa jina la Yesu. Nasema hata wewe ushuhudie kazi na maduka zikinawiri katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mungu ambaye ametenda kwa wengine ndiyo Mungu bado namuamini, na ndiyo Mungu anaweza tenda katika maisha yako katika jina la Yesu. Na tunatangaza mambo makubwa ya Bwana yatokee katika maisha yako. Ninatangaza miujiza ya Bwana itokee katika maisha yako kupitia huyu ufahamu wa neno. Acha Bwana tende ishara na miujiza katika maisha yako katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba tutajua ukweli na ukweli tatuweka huru. Ukweli wa neno hili ukuweke huru kwa jina la Yesu. Haijalishi ulifungwa baada ya miaka 5 ama ulifungwa kwa miaka 10. Nataka nikwambie ya kwamba kifungo kinaweza kaa kwako miaka, but siku ya kufunguliwa ni moja tu na ni leo katika jina la Yesu. Huyu ndiyo muda ambaye Bwana amekusudia, na the time of God it is today. Ninatangaza vifungo zikuachie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Angalia sasa nikwambie kitu. Joshua chapter 1 verse 8. Makalabo sariamande ketarenama. Joshua chapter 1 verse 8. Neno la Mungu linasema kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati, alikuwa anazungumzia Biblia ama anazungumzia neno la Mungu. Kitabu cha Torati ni neno la Mungu. Kitabu cha Torati ni Biblia. Sasa anasema, anamwambia Joshua, huyu ni Mungu anazungumza na nani? Na Joshua. Anamwambia nini? Ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa, ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona hii mafanikio katika njia yako ya biashara, mafanikio katika njia yako ya ndoa, mafanikio ya elimu yako, mafanikio ya watoto wako hayako kwa maombi ya wachungaji. Mafanikio yamewekwa katika neno la Mungu. Lakini namba 2 anasema ya kwamba ndipo utakapostawi. Kustawi maana yake kupanuka, kuongezeka, kuenda kiwango kingine. Sasa anasema hizi mapromotion ambayo mko mnatafuta, mnaenda Mombasa eti mnaenda kutoa mbegu. Acha nikwambie, without mbegu you can be promoted. Kwa sababu gani? Mbegu si mbegu until upate neno linalo ignite your spirit kutoa ile mbegu. In fact, lazima uwe na mstari wenye umesimamia wakati unatoa ile mbegu, ya kwamba Bwana ulisema, na kwa sababu ya neno lako ninafanya hivi, na wewe nitimizie kile ulichokiandika katika neno lako. Ndiyo maana Danieli hakuomba hadi wakati alipata andiko, akajua ya kwamba miaka ya utumwa ilikuwa iwe 70, lakini tayari imepita. Sasa baada ya kupata maandiko, alisimama juu ya maandiko hayo na akadai maombi yake. Sasa angalia, hayakukuwa eti oh, Bwana tumeteseka kwa muda, utuonee huruma. Hiyo si ndio maombi tuko tunaomba? Unabadilisha besi hey, tena hey, maombi ya Daniel hayakukuwa hayo. Unakuja tunalia eti Bwana, unajua nimeteseka sana, nimenyanyaswa sana, nimeonewa sana. Mungu hasikii maombi kama hayo. Mungu anataka umrudishie neno lake. Sasa Daniel hakuenda kwa mateso na manyanyaso, alimwambia Mungu, kulingana na neno ambayo nimelisoma, ulisema ya kwamba miaka yetu itakuwa 70 na leo hii tumepitisha miaka. So anamwambia Mungu ya kwamba ingilia kati ili kile ulichokinena ukitimize katika maisha yetu. Sasa hiyo ndiyo anasema tutajua ukweli. Ukweli tutaujuaje? Ndani ya neno la Mungu. Linasema nini juu ya ndoa yako? Neno la Mungu linasemaje? Sasa angalia leo jinsi mnalia. Eti Bwana, ninatuma moto, ninatuma moto kwa hiyo nyumba ya pili, kwa huyo kahaba. Achana kutuma moto. Wewe simama katika neno la Mungu. Umwambie Bwana, neno lako linasema chochote umeunganisha mwanadamu asikitenganishe. Na baadaye simama katika hiyo ya kwamba Bwana, ninatangaza kuanzia leo mzee wangu mahali hapo, ninakudai rejea nyumbani kwa jina la Yesu. Rejea nyumbani kwa jina la Yesu. Hata kama bisi zimeisha, atakuja na baiskeli, atakuja na trela. Bwana Yesu asifiwe. So achana na hiyo mambo mko mnafanya, mnapoteza time. Sasa Mungu anamwambia Joshua ya kwamba tafakari neno la Mungu, Soma neno la Mungu, weka moyoni mwako neno la Mungu. Na anasema kupitia hiyo utafanikiwa, kupitia hiyo utapanuka, utaendelea, utafaulu katika kila njia ya maisha yako katika jina la Yesu. Nataka nikwambie leo, kiziwizi ya mafanikio yako sio huyo mganga. Hakuna, wewe ndio umempea nafasi. Kiziwizi ya mafanikio yako ni kukosa maarifa ya neno la Mungu. Kiziwizi ya maendeleo yako sio huyo mchawi, ni kukosa maarifa ya neno la Mungu. Kwa sababu gani? Mahali kuna maarifa ya neno la Mungu, lazima vitu zitafunguka, lazima njia zitafunguka, lazima viziwizi zitabomolewa katika jina la Yesu. Hebu angalia, neno la Mungu linasema kina Joshua wanapatana na ukuta wa Jericho. Unajua ukuta wa Jericho kwa mfano, kama ilikuwa mita 10 kwenda juu, wanasema hata upana wake ilikuwa bado hiyo mita 10. Inamaanisha nini? Hata kama ukuta wa Jericho ungeanguka hivi, bado ile upana wake inabaki kuwa ukuta, hawangepita bado. Lakini angalia, kilichovunja ukuta wa Jericho sio kitu kingine, ni neno waliolipokea kutoka kwa Mungu na baadaye wakalitendea kazi. Kwa sababu gani? Mungu aliwaambia zunguka ukuta wa Jericho mara 7, na mara ya 7 pigeni kelele, shangwe na vigeregere. Inamaanisha hawakuigonga mawe, hawakuigonga vijiti, hawakuleta nyundo na mitarimbo. Hapana, walifanya kile chenye Mungu amewaambia. Nataka nikwambie leo, kwa hiyo changamoto uliyo nayo, kwa hiyo ming'ang'ano uliyo nayo, Mungu anajua kuna kitu ukikifanya kitakutoa katika jina la Yesu. Acha Mungu azungumze na wewe kupitia neno lake katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa kulingana na andiko hili la Joshua, mafanikio ama kupanuka haviegemei sana kwa maombi yako, vinaegemea sana kwa neno la Mungu. Narudia, kulingana na andiko hili la Joshua, mafanikio yako ama kupanuka kwako hakuegemei sana kwa maombi, kunaegemea sana kwa neno la Mungu. Na maombi ambayo yana nguvu ni maombi ambayo naliomba neno la Mungu, ya kwamba Bwana ulisema kwa mapigo yako nimepona. Wewe ugonjwa ninakulaani ndani ya mwili wangu, hauna nafasi ndani yangu katika jina la Yesu. Kulingana na neno la Mungu, neno la Mungu linasema kazi ya mikono yangu ataibariki. Bwana, ninadai baraka zako kwa kazi ya mikono yangu. Chochote kinachotumika kunirudisha nyuma, kuharibu biashara yangu, kusambaratisha kazi yangu, hauna uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Na unamwambia kwamba Bwana, kupitia neno hili ninatoa sadaka hii kwa sababu ya utimilifu wa neno lako. Hiyo sadaka na hayo maombi imebeba ushindi na ukombozi wako katika jina la Yesu. Sio haya maombi ambayo mnakuja eti Bwana unikumbuke, unapozi kidogo. Baada ya dakika 2, Bwana unione, unapozi kidogo. Baada ya dakika 3, Bwana ukitembelea wengine unitembelee. Yeye hakuji kutembea, alisema kwamba atatutumia msaidizi na atakaa ndani yetu. Wewe ngano unataka kutembelewa mpaka lini? Acha Roho Mtakatifu akae na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. So niruhusu sasa nikwambie jambo moja, alafu tuweze kuomba leo na tumalize kwa ajili ya leo. Sasa jambo ni hili. Nini kilicho ndani ya neno la Mungu, Pastor? Unajua, unaweza angalia unasema sasa pasa, unasema neno, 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 shika neno, omba neno, nini kilicho ndani ya neno la Mungu? Kitu gani kilicho ndani ya neno la Mungu? Number 1, neno la Mungu lina nguvu ya kujenga imani yako. Na hiyo usikie kwa umakinifu sana. Neno la Mungu lina nguvu ya kujenga imani yako. Sasa imani haipeanwi. Imani haipeanwi. Imani inajengwa. Nimeona watu mnakuja mnaweka vichwa eti bishop akinigombea, akiniguza, mimi mambo yangu imeisha, nitamwamini Mungu to another level. Hakuna level ya imani nakuja kwa mkono ya pasta. Hapana. Level ya imani ama viwango za imani zinazalishwa na neno la Mungu. Imani haipeanwi, imani inajengwa. Sasa ndani ya neno la Mungu, neno la Mungu lina uwezo ya kujenga imani yako. Ndiyo maana Mungu anasema ya kwamba yoyote aliye na nia mbili asitarajie chochote kutoka kwa Mungu. Na wengi leo tuna nia mbili katika maombi.
Eti Mungu akikawia kujibu nitamuona anko. Wewe hata usiombe, enda tu direct kwa anko. Eti unajua nikiona hii maombi inachelewa kufunction nitamwendea daktari. Wewe hata usijaribu pasta, wewe enda tu kwa daktari. Sababu imani kama hiyo haiwezi kukuzalia chochote. Anasema watu wa nia mbili wasitarajie chochote kutoka kwa Mungu. Sasa unaona kitu inakuponza, una nia mbili katika maombi, una nia mbili katika utoaji, una nia mbili katika utumishi. Na Mungu hataki watu walio na nia mbili, anataka watu wenye imani. Lakini sasa pasta, ni hivi, ukijipata imani yako haiko kwa kiwango ya kuzalisha, haiko kwa kiwango ya kufanya mambo yatokee, unaweza chochea imani yako kwa kupitia neno la Mungu. Sasa neno la Mungu lina nguvu ya kuzalisha imani yako katika jina la Yesu. Sema amen. Matendo ya Mitume 6:7, Act chapter 6 verse 7. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu likazidi kuenea. Kuenea maana yake kuhubiriwa, likazidi, likaenea mjini, likaendelea kusonga. Neno la Mungu likazidi kuenea na idadi ya waumini huko Yerusalemu ikaongezeka zaidi. Sasa angalia nikupe utafsiri. Kuna utofauti wa washirika wawili. Mshirika mwenye atajoin kanisa lako because of miracle, uelewe ya kwamba hauna mshirika. Anytime unaweza mpoteza. But mshirika mwenye amejoin kanisa lako kwa sababu ya mafundisho, elewa ya kwamba huyo mshirika hata kama we pasi utaanguka kwa usharati, yeye ataendelea na kanisa. Kwa sababu gani? Huyu mshirika hajajengwa kwa imani ya mchungaji, amejengwa kwa imani ya neno la Mungu, na neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. In other words, amepatana na Yesu ana kwa ana. Inamaanisha wewe mpatanishi ya huyu mshirika na Kristo, hata ukidisapia, yeye amemuona Kristo. Ndiyo maana yule mama aliyepatana na Yesu kwa kisima cha maji akichota, anamwambia mambo yake yote. Huyu mama kirudi town kuwahubiria wamama wengine, anawaambia nini? Njoni waonyeshe aliyeniambia mambo yangu yote. Wakati wale wamama walikuja, Biblia inasemaje? Wakamsikia Yesu akiwafundisha. Wakageuka wakaambia yule mama ya kwamba mai, saa hii hatujaamini kwa sababu ya maneno yako, but sisi wenyewe tumesikia kutoka kwake. In other words, hata ukiondoka sisi bado tuko. Kwa sababu gani? Si maneno yako yametuleta, tumesikia kutoka kwake katika jina la Yesu. Wewe umesikia kutoka kwa nani? Kitu gani kimekuleta kwa hiyo kanisa? Kitu gani kimefanya wewe partner ya huyo mchungaji? Je, ni uchochezi ya mchungaji ama ni uchochezi ya neno la Mungu? Sasa kama ni uchochezi ya mchungaji, unaweza kuwa partner ya hiyo huduma kwa miezi 2. Mwezi wa tatu umekula kona. Mwezi wa tatu umeenda chini ya maji. But yule ambao ni partner because of the word of God limemchochea. Hata pastor akibackslide bado yeye atashikilia hiyo huduma, sababu hakupatana na uchochezi ya mchungaji, alipatana na uchochezi wa neno la Mungu. Sasa hapa Biblia inasema neno la Mungu likazidi kuenea na idadi ya waumini huko Yerusalemu ikaongezeka zaidi. Sikia niwaambie wachungaji, kitakachoongeza washirika kwa kanisa lako si miujiza kwanza, ni wakati neno la Mungu linahubiriwa. Lakini namba 2, kanisa haliwezi kujengwa kwa miujiza, kwa sababu miujiza ni kipawa na kipawa hakijengi kanisa. Wachungaji mnisikie, kanisa haliwezi jengwa kwa miujiza. Ondoa hizo presha za washirika, eti siku hizi pasa ana anointing kwa sababu nahubiri neno. Sikia nikwambie, anointing haionekani wakati watu wanaanguka. Anointing haionekani wakati watu wanatapika. Una uwezo wa kutapika na ukimaliza kutapika unabaki yule yule. Una uwezo wa kugaragara hapo, ukibaki kugaragara unabaki yule yule. Kwa sababu gani? Mapepo, hiyo manifestation tunaona ni manifestation of demons. Hiyo sio deliverance. Deliverance ni hii, ni mwanadamu alikuwa msharati, ameachana na usharati, leo hii ni muimbaji. Mtu mwenye alikuwa muongo ameachana na uongo, leo hii ni mtakatifu wa Bwana. Mwenye alikuwa anatembea na ilizi, ametoa ilizi kwa mkono au kwa kiuno akatupa, leo hii ako na imani ya Kristo Yesu. Hiyo ndiyo deliverance. But hizi vitu za kugaragara ni manifestation of demons. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa neno la Mungu linasema wakati neno lilisambaa likahubiriwa, Biblia inasemaje? Na wengi wakaokoka, kanisa likaongezeka na washirika wakaongezeka. Lakini angalia hapa, nasema na kundi kubwa la makuhani wakapokea imani. Sasa hapo ndio nataka tukae. Kundi kubwa la makuhani wakapokea nini? Imani. Swali ni, unajua maana ya kuhani? Kwa kipindi chetu leo, kuhani ni mchungaji. Sasa swali ni, kwa hii Injili ya mitume, kikundi kubwa cha wachungaji wakapokea imani. Swali ni, walihubiri bila imani? Bwana Yesu asifiwe. Walihubiri bila imani? Hapa ndio wanatuonyesha ya kwamba makuhani, wachungaji wakapokea imani wakati neno la Mungu lilifanyaje? Lilihubiriwa. Acha nikujibu. Walikuwa na imani kuhusu Kristo, but hawakukuwa na imani ya utendaji. Hawakukuwa na imani ya uzalishaji wa miujiza. Ndiyo maana Yesu anaingia kwa sinagogi, anawaambia Wafarisayo ya kwamba nyinyi mna macho lakini hamuoni. Swali ni, walikuwa vipofu? Sio vipofu kwa macho, but kwa macho ya nje ni vipofu. Kwa sababu gani? Wanasoma scripture but ile ufunuo ya andiko hawaifikii. Na ile ufunuo wa andiko, the Bible says ya kwamba maandiko yanaua, but roho inaleta uzima. Sasa hawa makuhani nao walikuwa na maandiko, but ile roho iletaye uzima hawakukuwa nayo. Sasa that day, wakati mitume walihubiri neno ambao nyuma yake kuna roho ya utendaji, wale makuhani wakapokea imani. Walipokea imani ya utendaji, walipokea imani ya ufunuo, walipokea imani ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Duno ya kwamba wengi mna imani ndani ya Kristo, lakini hauna imani ya kwamba unaweza pata mtoto. Una imani ndani ya Yesu ndiyo, lakini hauna imani ya kwamba huyo Yesu mwenye amekujaza kunena kwa lugha anaweza jaza mfuko wako na fedha. Hiyo imani hauna. Una imani ya kwamba umeokoka na unaenda mbinguni, but hauna imani ya kupona kansa. Leo upokee imani hiyo kwa jina la Yesu. Upokee imani ya uponyaji. Upokee imani ya matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Sasa walipokea imani wakati neno la Mungu lilihubiriwa na mitume. Oh. Sema amen. Ndio wakapokea imani. Sasa ni imani ya uumbaji, ni imani ya matendo makubwa ya Mungu. Angalia katika Hebrews 11 verse 3, nikuonyeshe hii imani ambao waliipokea. Hebrews 11 verse 3. Neno la Mungu linasema kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Unaona? Hii sasa ndio imani walipokea. Kwa imani tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Inamaanisha walipokea imani ya uumbaji, sababu uumbaji inatendeka kwa neno la Mungu. Ndiyo maana walikaa na yule mwanaume aliyekuwa hana macho, lakini alipopatana na Yesu akamuponya. Makuhani walirudi kumuuliza imetendekaje? Akawaambia mimi nimepona. Hawakuamini. Kwa sababu gani? Walikuwa wajapokea imani ya uumbaji, imani ya matendo makubwa ya Mungu. Sasa wakati mitume wanahubiri, makuhani wakapatana na imani hii ya matendo makubwa ya Mungu. Sasa nasema kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka kwa vitu visivyoonekana katika jina la Yesu. Nataka nikwambie leo, hata kama unajiona mgonjwa, uumbaji naweza umbika katika imani ya neno la Mungu hili katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini Isaiah 55 verse 11, Isaiah 55 verse 11 anasema hivyo hivyo na neno langu mimi halitanirudia bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea. Amen. Unaona? Sasa neno la Mungu likitumwa kwako ni kama mjumbe ametumwa kwako. In other words, mjumbe akija kwako ako na message ya kukwambia, na wewe una message ya kuachilia kwake ili arudishe kupeana kwa mwenye alimtuma. Unaona sasa? Naye Mungu anasema neno langu ninalolituma kwako halitanirudia bure, Lina nguvu neno la Bwana, lina uwezo neno la Bwana ya kutekeleza makusudi ya Mungu katika maisha yako. Sasa angalia, hiyo uponyaji wako nayoitafuta imefunganishwa ndani ya neno la Mungu. That day utapokea neno linalosema ya kwamba nitawaondolea magonjwa yote katika miili yenu na sintawapiga na magonjwa mlioyaona Misri, lakini ugonjwa iliyo juu yenu nitaiondoa na niiweke kwa wale wanayewachukia. That day utapona. But sasa kinachokuponza, hautaki neno, unataka maombi. Umeenda huko kwa Prophet B amekuombea, kwa Prophet A amekuombea, kwa Prophet C amekuombea. Wewe sio wa kwanza. Huyu mama mwenye ametoka damu miaka 12 alitembea, achana na hii yako, hata wewe ndio umeanza. Yeye alitembea, mali zake zote zikaisha. Angejua ya kwamba kwa matabibu hakuna uponyaji, angemtafuta Kristo mapema. Ndio maana ninakwambia usitesekee kwa mikono ya matabibu, usitesekee kwa mikono ya madaktari. Tafuta Mungu mapema akuokoe, akusaidie. Sababu wengine yale tunayoyapitia daktari hawezi kuyashughulikia, yale tunayoyapitia marafiki hawezi kuyashughulikia, yale tunayoyapitia hata mama yako hajui kiini chake, lakini ukimtafuta Bwana anayaelewa yale mama hajui. Mama naweza kakuzaa lakini hajui amezaa nani. Mama naweza kakunyonyesha, hajui ananyonyesha nani. Batarie kuweka ndani ya tumbo ya mama yako anakujua vizuri. Ndio maana namwambia Yeremia, kabla haujazaliwa, kabla haujawekwa nje, nilikujua na nimekutakasa ili uweze kuwa nabii wa mataifa katika jina la Yesu. Ninatangaza amani ya Bwana, natangaza fadhili za Bwana. Neno hili likukomboe. Imani ya neno hili ikuokoe katika jina la Yesu. Haijalishi uko katika changamoto gani, huyu Mungu ambaye tunamhubiri, huyu Kristo aliyekufa na akafufuka, ana uwezo wa kudiri na chochote ambacho kinadiri na maisha yako katika jina la Yesu. But kuna uwezekano umenisikiza kwa muda huu na wewe unasema ya kwamba pasta, ningetaka kuokoka, nipeane maisha yangu kwa Kristo Yesu, nataka nikusaidie, sababu Kristo anasema walio wangu wanajua sauti yangu na walio wangu ninawajua. Inamaanisha ni lazima we na mimi tufike level ya kuambatanisha maisha yetu na Kristo ili tuweze kulishika neno hili na lizae matunda katika maisha yetu katika jina la Yesu. Funga macho yako tuweze kuomba na wewe. Kama unataka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Leo hii nimesikia na nimeamini kutoka ndani ya moyo wako. Bwana, ninakupokea. Yesu, ninakupokea. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisamehe dhambi zangu na maovu yangu yote. Uvute majina yangu kwa kitabu cha mauti na uandike majina yangu kwa kitabu cha uzima. Leo hii mimi nimeokoka katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunabariki watumishi wako. Uibariki kazi ya mikono yao, ubariki ndoa zao, ubariki masomo yao, wagonjwa wapone katika jina la Yesu. Ninalaani nguvu yote ya magonjwa katika jina la Yesu. Ndoa ambazo zimevunjika na kusambaratika, kwa neno lako ninatangaza leo ziunganike katika jina la Yesu. Kama jinsi Yeremia alinena na mifupa mikavu ikatafutana, ninatangaza leo mume atafute mke wake, mke atafute mume, watoto watafute wazazi katika jina la Yesu. Milango ya ndoa ifunguke, milango ya kazi ifunguke. Huu mwezi wa saba uwe mwezi wa matendo makubwa yako katika maisha ya watakatifu wako katika jina la Yesu. Tunaombea huyu ambaye ameokoka, imani yako izidi katika maisha yake katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe. In Jesus mighty name we pray and believe. May the Lord bless you in Jesus mighty name. So Mungu awabariki sana. Nimeona wengi wakitaka kutuulizia namba yetu ya simu. Nataka nikupe mbili, niko na Airtel na Safaricom. Ni 07 90 31 99 25. Narudia 07 90 31 99 25. Hiyo ni Safaricom. Ukiwa kwa mataifa mengine anza na plus alafu 254, plus 254, na hiyo ndiyo namba ya WhatsApp utatupata pia.
Lakini Airtel ni 01 00 56 21 15. Narudia tena 01 00 56 21 15. Pia katika email unaweza kututafuta ni Grace Church Muji. Hauwezi kosea. May the Lord bless you. Ukitaka kuuliza swali, ukitaka kuongea na sisi private, tunapatikana katika namba hizo. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.